Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Kama mnakumbuka jana hivi, Diamond Platnumz alikuwa na interview moja kali sana na kituo cha redio cha Times FM. Na katika interview hiyo ambayo Diamond Platnumz aligusia sana swala la kufungiwa nyimbo zake na alionekana sana kumlaumu naibu waziri wa sanaa na michezo. Swala hilo ambalo Diamond Platnumz alilikazia sana na kuonekana kumlaumu sana naibu waziri na kusema kwamba maamuzi anakuwa anayafanya hafikirii mara mbili, kwani hajui nini ambacho kinawapata wasanii. Naibu waziri anakurupuka, kwani swala kama lile pale alitakiwa kukaa chini na wasanii na kuzungumza ili kujua nini ambacho kinawasibu wasanii, matatizo yao na nini ambapo wanakuwa wanapitia, na kumsema waziri kwamba amekuwa akikurupuka kwa mambo alikuwa akiyafanya. Hiyo issue ilimfanya Diamond aone kama vile naibu waziri anafanya vile basi ili apate kipaumbele kutoka kwa mheshimiwa rais, lakini alisema kwamba naibu waziri hana akili ya sanaa na yeye kwa masuala ya sanaa basi amemzidi kwa akili. Malalamiko hayo ambayo yalimfikia naibu waziri, na yeye mwenyewe katika maongezi ya simu alisema ya kwamba amesikia malalamiko ya mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini hawezi kumjibu kwa sababu zipo taratibu za kufuata kama anaona hajatendewa haki. Naibu waziri kupitia maongezi hayo ya simu aliendelea kusema kwamba hawezi kumjibu Diamond Platnumz, anampuuza kwa maana ya kwamba kama ana hoja ya msingi aandike barua, na nukuu, serikali haiwezi kujibizana na mtu mmoja. Hivyo amemtaka Diamond Platnumz aandike barua ya malalamiko na sio kuleta porojo basi kwenye media. Ila kama mnakumbuka hivi jana Diamond Platnumz alisema ya kwamba yeye mwenyewe hajapokea barua kutoka kwenye wizara wala BASATA, na so haoni haja ya nyimbo zake kufungiwa. Wewe una lipi la kumwambia naibu waziri au Diamond Platnumz? Au maoni yako ni nini kuhusu hili swala? Mimi naomba nikuachie hapo na nisiseme mengi sana. Nikukumbushe tu ya kwamba ulikuwa nami Alex Santu, ukipenda waweza kuita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.